Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kwa ajili ya ratiba zote ambazo zimepita. Kwa kweli zimekuwa utukufu. Binafsi zimekuwa utukufu kwangu, sijajua kwako. Zimenibariki, zimenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana wa mbinguni awabariki sana kwa jinsi ambavyo amewatumia kutimiza kila ambacho Mungu amekusudia. Haleluya. Haleluya. Wangapi tumekuja na mioyo yetu? Naomba unyoshe mkono. Kama umekuja na moyo wako, nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna kuja na roho yako ama moyo wako, halafu mwingine akaja na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kuja na mwili ni kwamba hakuna chochote ambacho utakachoambulia tangu mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Na yamkini huyo mtu yuko mahali hapa tangu tulipoanza ibada hajaelewa chochote ambacho kinaendelea. Huyo ni mtu ambaye amekuja na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye amekuja na roho ama amekuja na moyo, tangu tulipoanza ibada kuna kitu amevuna. Haleluya. Kuna mabadiliko fulani ndani ya moyo wake ametokea. Aidha alikuwa na stress, lakini amefikia wakati akajikuta na amani moyoni. Ni kwa sababu amekuja na moyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe umekuja na moyo, tegemea kupata na mengine zaidi na zaidi ambayo Mungu atajitukuza juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kundi la Mungu. Nisiwe na maneno mengi, ni kipindi cha neno. Kwa utambulisho tunafahamiana, kama niliyesimama mbele yenu ni mwinjilisti kwa neema ya Mungu. Na Mungu amenipa kibali cha kutumika katika kituo hiki cha Changanyikeni. Namshukuru Mungu sana. Mimi ni nani? Namuona tu Bwana. Haleluya. Najua lipo kusudi la Mungu. Sina budi kumhitaji Mungu atimize kila ambacho amekusudia. Haleluya. Naomba katika siku ya leo tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 12 mstari wa 7. Hesabu sura ya 12 na mstari wa 7. Kama tumefika mahali pale, naomba niwatangulie kusoma. Neno la Mungu linasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Tarudia. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Haleluya. Katika kitabu hiki cha Hesabu tutakwenda kujifunza neno kuu linalosema uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Tumeshaiacha mioyo yetu. Tumeitelekeza. Uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo fupi tu ambalo kwa neema ya Mungu sitamani tuchukulie muda. Tutaanza na neno uaminifu. Maana ya neno uaminifu ni nini? Uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya kubalike kwa wengine, hata wakampatia dhamana ya pesa au mamlaka fulani. Uaminifu ni ile tabia njema ambayo ipo ndani ya mtu, na hiyo tabia inaweza ikamfanya akubalike kwa watu wengine wakamwamini. Tunaweza tukaashumu kwamba huyu mtu tunamtambua kwamba ni mwaminifu, tukamteua kuwa mhazini, kwa maana ya kwamba hatuna shaka kwamba atadokoa dokoa huko. Ni kwa sababu amekubalika. Ina maana yule mtu ni mwaminifu. Ndani ya yule mtu ambaye ni mwaminifu kuna nini? Kuna uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili Tunakwenda kujifunza hiki kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ni moja ya vitabu vitano vya Musa, na tutaangalia jinsi ambavyo kwa nini Mungu anahitaji tuwe waaminifu. Kwa nini Mungu anahitaji tuonekane kuwa ni Wakristo waaminifu mbele zake? Kwa nini? Kuna nini ndani yake? Na kwa nini Mkristo atajwe kuwa mwaminifu? Na ukiangalia katika hali ya maandiko, wakati mwingine wengine wanasema kwamba uaminifu ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na huo mstari wa 19, kwamba katika matunda ya Roho ndani yake limetajwa neno uaminifu. Lakini sisi ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo ni uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Kwa nini Mkristo anatajwa ama anatakiwa awe mwaminifu mbele za Mungu? Haya yote ni kwa sababu ya jambo moja, kwamba uaminifu ni chanzo cha kufungua milango ya mafanikio katika maisha. Uaminifu ni chanzo cha kufungua milango ya mafanikio katika maisha. Hapo sasa tunaweza tukaweka katika pande mbili, kwamba ni maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Kwa sababu sisi ambao ni Wakristo tumemjua Mungu, tuko katika pande mbili. Tunategemea uzima wa milele japo tupo hai tukiwa katika ulimwengu huu. Haleluya. Haleluya. Hata tunapokuwa tunaishi katika ulimwengu huu, tunajua ya kwamba sisi ni wa kupita, lakini tunao matumaini ya kwamba ipo siku tena tutaishi milele. Sisi ni Wakristo kwa maana ya kwamba tumemwamini Kristo, tumemkiri Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa kinachotafutwa pale ni uaminifu. Uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Mkristo anapokuwa mwaminifu mbele za Mungu ni njia mojawapo ambayo inamfanya milango ya mafanikio iwe wazi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akaenda kufanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yeye yule aliyepokea moja aliweka, akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule Aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kwamba wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu ni chanzo cha mafanikio, ni chanzo cha milango ya mafanikio katika maisha. Katika kitabu hiki cha Mathayo tumeona habari za huyu bwana ambaye alikuwa na mali, lakini akaamua kuwekeza mali zake. Na tunaweza tukafikiria kwamba huyu mtu yamkini kwa hawa watu alitafuta kuona uaminifu, ni nani anajishughulisha na anafanya kwa uaminifu. Sio kwamba alitega zile mali zake kihasara, isipokuwa alitafuta kitu. Ndio maana alipowakusanya kila mmoja alichozalisha, wale waliozalisha aliwatamkia neno uaminifu. Wewe ni mtu mwaminifu, karibu furahi na Bwana wako. Kwa nini hakuambia hawa watu kabla ya kuwapa ama kabla ya kuondoka? Hakuambia ya kwamba nitakapoondoka nitarudi, wale waliozalisha nitawaambia kwamba ni waaminifu, watafurahi pamoja na Bwana wao, na Bwana wao. Kwa nini hakusema hayo? Amesema hayo kwa sababu ameenda akarudi, akahitaji kila ambacho amejishughulisha akione ni nani ambaye amejishughulisha, na huyo ndiye anatamkiwa kuwa mwaminifu. Neno talanta tunaweza tukaliona hapa. Neno talanta ni kipimo kinachoonyesha thamani ya pesa au pesa yenyewe. Lakini wengine wanasema kwamba ni mtaji au msingi au mbegu inayotumiwa kuzalisha vingine ili kuongezeka zaidi. Kwamba ni kama chanzo fulani ama ni mbegu fulani au ni mtaji fulani ambao mtu anapewa ili azalishe kiongezeke kingine. Tunaweza tukasema labda ni pesa, huyu mtu akapewa kama aanzishe biashara, kwamba faida itakayopatikana aipeleke kwa bosi. Sasa ataangalia huyu bosi kwamba atakuwa mwaminifu huyu kuwa analeta faida, au kila siku nitakuwa napokea hasara, kila siku atakuwa anakuja na kusema sijafanikiwa. Talanta, hiyo ni talanta. Lakini katika hali ya kibiblia tunasema kwamba talanta ni karama au ni kipawa au ni huduma ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu ile baada tu ya kuokoka, ili amzalie Bwana matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kibiblia, kwamba talanta ni kile kipawa ama ni ile karama au ni ile huduma ambayo Mungu amekupa pale tu ulipokubali kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nitakuwa naye tangu aliponipa nafasi ya kumwamini yeye. Nitakuwa naye milele mpaka siku atakapokuja au siku atakaponitwaa. Ukaitumia vyema hiyo talanta, ukaizalisha kama jinsi ambavyo Mungu anahitaji umzalie matunda. Hiyo ni talanta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunachokitafuta ni kwamba je, mimi na wewe Katika hali ya kumtumikia Mungu, talanta zetu zinazaa matunda. Haleluya. Haleluya. Talanta zetu zinazaa matunda ili zifungue milango ya mafanikio katika maisha yetu. Tunaweza tukawa tunaishi katika maisha ambayo tunatamani tuwe maisha ya juu sana. Tunaporudi katika hali ya kimwili, unaweza ukawa unapambana kutafuta pesa, maisha yako yawe ya juu, uwe tajiri mkubwa wa kujulikana, ukajishughulisha kwa kila namna. Je, hiyo pesa yako ama ule utajiri pale ambapo Mungu atakuinua ambapo unahitaji, je, unakumbuka kumtumikia Mungu katika hali hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka ya kwamba sisi ni watu tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini uwepo wetu duniani ni Mungu anahitaji tumtumikie. Tupo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Tupo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu ni kwamba yeye anahitaji atumikiwe katika hali zote. Uwe na mali, uwe maskini, uwe katika hali yoyote. Umebeba kusudi la Mungu na Mungu anahitaji umtumikie katika hali yote ulio nayo. Sawa, utahitaji uinuliwe na Mungu atafanya kwa sababu umeomba. Je, unamtumikia Bwana katika hali ya mali ambazo amekuwezesha? Wengi katika ulimwengu huu huwa tunasahau tunapofanikiwa. Tunapokuwa tunatafuta huwa tunamjua sana Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua sana Mungu, tunajua sana kuomba tukiwa tunatafuta. Lakini tukipata tunasahau. Kwanza kabisa tunasahau kwamba ni nani aliyenipa uhai. Kila siku natoka, wakati mwingine navuka huku na kule. Wakati mwingine nataka kugongwa, lakini Mungu, kwa neema tu ya Mungu navuka, ninaendelea kuishi. Wakati mwingine ninaugua karibu hali ya kufa, lakini Mungu ananitoa katika hali ile hali ya magonjwa. Ninapona, ninakuwa mzima. Sasa tunapokuwa tunafanikiwa tunasahau hayo yote, ya kwamba yupo Mungu atupae uzima, yupo Mungu atupandishaye na kutufanikisha yale ambayo tunatafuta tufanikiwe. Tunajikuta tumesahau, hatuzalishi, hatusongeshi injili ya Kristo kupitia kile ambacho ametufanikisha. Sasa haya Mungu atuhurumie, ni kwamba tunatamani sisi tutembee tumtumikie Mungu pamoja na mali zetu, tumtumikie Mungu pamoja na kile ambacho ametuwezesha. Tufike katika ufalme wa Mungu sisi na mali zetu, ya kwamba tulimtolea yeye alipotubariki na sisi tukamkumbuka tukamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali ya kibiblia, hiyo talanta yako inazaa matunda. Kumbuka Mungu anahitaji matunda. Huyu bosi alihitaji ile faida na alihitaji kuona ni nani amejishughulisha. Huyu aliyeficha ile talanta ambayo alipewa, aliambiwa wewe ni mlegevu, akanyang'anywa na ile ambayo alikuwa nayo. Ni kwa sababu hakuzalisha, na ile milango ya mafanikio haikuonekana kwake. Lakini huyu ambaye alijishughulisha akazalisha, anapongezwa, anaambiwa karibu ufurahi na Bwana wako. Hata huyo wa mbili naye alipozalisha zingine mbili, Bwana akafurahia kwa sababu amejishughulisha akazalisha nyingine. Ina maana mafanikio yake, milango ya mafanikio ikaonekana katika maisha yake, na Bwana akafurahi. Na ndivyo alivyo Mungu wetu. Anatamani anapokuwa amepandikiza kitu ndani ya maisha yetu. Je, katika hali ya kiroho, Mungu amekupa kipawa cha kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Amekupa kipaji cha kumwimbia Bwana. Amekupa kipaji cha kusoma neno la Mungu.
Amekupa kipaji cha kuwa katika hali ya maombi, kuutafuta uso wa Bwana? Je, amekupa kipawa cha kuwatia moyo wengine, kuwashauri wengine? Hayo yote Mungu ameyapandikiza kwetu. Mara baada tu tulipomwamini Kristo, akazamisha vitu ambavyo anahitaji vizae matunda, na yale matunda yawe furaha mbele za Mungu. Nimetiwa moyo na wanakwaya, nikaona kama wapo katika sehemu yao wanamtukuza Mungu, kwamba Mungu amepandikiza kipawa cha uimbaji ndani yao. Na kweli inapofika muda kwamba wanakaribisha wanakwaya, tayari wameshafika, wanamtukuza Mungu. Na ndivyo inavyotakiwa. Ina maana katika kuimba kwao wapo wengine ambao hawajapewa ile karama, wanahitaji kufaidi kitu kutoka kwao. Mimi ambaye sijapewa ile karama, nitakaa nitasikiliza kile ambacho huyu amepewa, ili kifanyike faida, kifungue milango ya mafanikio katikati ya maisha yangu. Wewe uliyepewa karama ya kutia moyo wengine, watie moyo kwamba katika hali fulani utawainua kule walikokuwa, utawatoa. Itafika mahali na wao waseme ya kwamba kwa kweli asingekuwa fulani kuja kunitia moyo, nilikuwa na maamuzi magumu, nilikuwa nimefika pabaya. Lakini kwa kuwa huyu mtu ambaye ameitumia vizuri ile karama, ameizalisha, akapata nafasi, akamsogelea yule mtu, akamtia moyo kama jinsi ambavyo amepewa ile karama, yule mtu akavuka. Na Mungu hata nyamaza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokuwa unazalisha ile karama ambayo Mungu amekupa, Mungu hata nyamaza kwako. Unafanya mafanikio kwa mwingine, lakini Mungu hata nyamaza kwako. Ina maana atafungua milango ya mafanikio. Milango ya mafanikio ataiweka wazi katikati ya maisha yako. Ni katika kiroho, ni katika kimwili. Mungu ataachilia mafanikio juu yako. Ni wewe ambaye umepewa karama ya kushauri. Unasimama mbele ya kanisa, unasimama mbele ya jamii. Yapo mambo yamegongana ambayo hayaendi sawa, lakini ndani yako umepewa karama ya kushauri. Simama uitetee karama yako, itetee talanta yako, ifanyie kazi kwa uaminifu mbele za Mungu, ili Mungu afungue milango ya mafanikio katika maisha yako. Utawashauri, mambo yatakaa vizuri, kwa sababu ile karama imeeleweka ndani yao, lakini Mungu hata nyamaza kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo huduma nyingi, tunazo karama nyingi, tumepewa vipaji vingi katikati yetu, lakini wengi tumelala, tumesahau ya kwamba Mungu anahitaji tumzalie matunda katika karama tulizopewa. Anahitaji tuzifanyie kazi kwa uaminifu ili afungue milango ya mafanikio katikati yetu. Tunaweza wakati mwingine tukawa tunalaumu kwamba mimi katika changamoto hii nimeomba sana, lakini sioni kama Mungu amejibu. Nimefikia hali ya kukata tamaa, nimechoka. Sitaenda kanisani, hawataona mchango wangu, kwa sababu sioni faida ya kumtumikia Mungu. Huyo mtu anakata tamaa, anashindwa kutambua ya kwamba nilipomwamini Kristo, nilipochukua hatua ya kumwamini Yesu, Yesu alipandikiza vitu ndani yangu ambavyo anahitaji nimzalie matunda. Je, huo uaminifu ninaufanya katika karama niliyopewa ili mimi iniweke huru katika hali ya changamoto niliyo nayo, ili nivushe katika hali ya shida na magonjwa ninayoyapitia? Kumbe angesimama katika hali ya uaminifu kuitumia ile karama, akasema kama nilipewa karama ya kutia moyo wengine, kama nilipewa karama ya maombi. Unajua, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wamepewa karama za kuomba. Acha ile ya kuomba, kuna mwingine anaomba lisali moja, tena hiyo siku anasema nimeomba sana. Kuna watu wamepewa karama. Kuna watu wamepewa karama. Unaweza ukaliona kanisa linasonga mbele, mambo yako sawa, kila kitu kiko sawa, ukasema ya kwamba ni bla bla tu hivi. Kumbe kuna mtu ambaye anaitumia kwa uaminifu karama aliyopewa. Amepewa mzigo wa kuliombea kanisa, anajiachia mbele za Mungu kwa namna yoyote ili Mungu ajibu afanye, na hatimaye kanisa linasonga mbele, mambo yanaenda sawa. Unasema sasa hivi kanisa letu liko sawa, kumbe kuna watu ambao wana mizigo ile wanaifanyia kazi kiuhakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie huyo mtu aliyepewa ule mzigo, niambie huyo mtu aliyepewa hii karama ya maombi, ya kwamba wewe ninakuweka kwenye position ya kuliombea kanisa. Piga ua garagaza, mafanikio yako nitayajibu kutokana na jinsi ambavyo unajishughulisha kuniita juu ya kanisa langu. Yaani hata kama utafanyaje, majibu yako, mahitaji yako nitayajibu kutokana na jinsi ambavyo unajishughulisha kuomba, kuitumia karama kwa uaminifu na ipasavyo. Niambie huyu mtu kama ataanguka akakata tamaa, aidha ataona mambo hayaendi kanisani, changamoto kama zote zimeinuka kanisani, vurugu kama zote zimeinuka, akaamua, Mungu, mimi umenipa mzigo mzito, kuanzia leo sitaki, ninafunga, ninaomba, lakini majitu yanainuka makali ambayo siyawezi. Huyo mtu akakata tamaa, akavunjika moyo. Niambie huyo Mungu wa mbinguni atafanya kitu kwake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atanyamaza. Mungu atanyamaza. Kwa sababu na yeye kile ambacho Mungu amembebesha, amekinyamazisha. Na wakati huo kumbe milango yake ya mafanikio ilikuwa ni kwamba kadri ambavyo anamlilia Mungu, Mungu anaachilia milango ya mafanikio kwake. Tumebeba karama nyingi, tuna vipawa vingi, tuna huduma nyingi ambazo Mungu ametupa. Kuna wanakwaya hapa, wengine hawazitumii hata karama zao. Anaona kabisa wanakwaya anaposimama anatamani, na mimi sijui siku moja nimwambie kiongozi nijiunge na hili kundi. Yaani ile roho inafukuta kwa ndani, anatamani. Mwingine ana karama ya uombaji, anapoona wamama wakihudhuria kanisani anabakia tu kusema sijui nitapata kweli nafasi na mimi ya kuhudhuria kwenye maombi, ninatamani, lakini kama naona mambo yangu yako mengi sana. Yaani kila ikifika Jumatano Roho wa Mungu anamkumbusha kwamba leo ni maombi ya kanisa, kama ni Ijumaa leo ni maombi ya kina mama, nenda. Roho wa Mungu anamwambia nenda. Lakini huku nayo mambo ya duniani anamwambia hiyo kazi ya ofisini hujaifanya, bado hujajenga kitu fulani hapo nyumbani kikae sawa, acha, kwa sababu mambo yako yametight. Anaamua kuacha. Kumbe hajajua Roho Mtakatifu kwa nini anakaza ndani yake, kwamba yamkini katika hali ya yale ambayo yanamkwamisha kufanya hivyo, Mungu anayatimiza kutokana na kumpa Mungu nafasi. Ndani ya dakika 30, ndani ya dakika 25 ukimtafuta Bwana ukaitumia ipasavyo karama ambayo amekupa, Mungu anafanya na mengine ambayo hata ukumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo cha kutusaidia wana wa Mungu, kanisa la Mungu, Mungu ametupa vipawa vingi, huduma nyingi, tuzitumieni. Halafu tuone Mungu anasema nini katikati yetu. Tuone Mungu anasema nini katika mahitaji yetu. Haijalishi ni katika familia zetu, haijalishi ni juu ya watoto wetu, katika uchumi wa familia zetu. Tunyamaze na sisi tuseme, na sisi tunyamaze, tufike wakati tumsikilize Mungu kwamba Mungu anasema nini juu ya hiki, kama sisi tumetimiza kila ambacho ametuagiza. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati mwingine hata muda nao ni talanta kwa mtu. Mungu anaweza kukupa muda, lakini muda usiutumie ipasavyo. Unaweza ukawa busy na mambo ya ulimwengu huu ukamnyima muda Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hahitaji hata mambo mengi. Hahitaji hata muda mwingi wakati mwingine, kwa sababu anakuona jinsi ulivyo busy. Ndio maana kati ya wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi anakupa siku moja tu ya kumwabudu Mungu. Acha mambo yako, nenda nyumbani mwa Bwana kamwabudu Mungu. Siku moja kati ya wiki yote, kati ya siku 7. Kwa nini hakuhitaji hata siku 3? Ni kwa sababu anajua kwamba wewe ni mwanadamu, unapokuwa kwenye ulimwengu una mambo mengi, lakini pamoja na mambo yako mengi bado unayo nafasi ya kumkumbuka yeye ambaye anakupa uzima, umtumikie. Haleluya. Kwa hiyo muda wetu usisababishwe na mambo ya kidunia mpaka na muda wa Mungu tukautumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tuko bize, maofisini tumebanwa, lakini Mungu huwa ni mwaminifu mno unapokiweka kitu chake rohoni. Anaweza kukupa siku ambayo hukutarajia kwamba ukapewa hata likizo, ukapewa hata kwamba wewe leo uwe free. Lakini ukiangalia hiyo siku ambayo umeambiwa uwe free, kumbe ni siku ambayo ni ya maombi. Sasa wewe kwa kutokutambua kwamba Roho wa Mungu anakusudi hii siku nitumie vyema kwenda kule, wewe ukasema ni chance ya kupumzika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia tu akupe nafasi ili kusudi na wewe umkumbuke Mungu wako. Hiyo siku itumie. Kama hiyo siku ni Jumatano kwa ajili ya maombi ya wote, nenda. Kama imegonga siku ya Alhamisi, wewe ni kijana, nenda. Kama imegonga siku ya Ijumaa kwa wanawake, nenda. Mara moja moja sio mbaya ukiwa na nia ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu ni chanzo cha kufungua milango ya mafanikio katika maisha. Lakini pointi nyingine ya mwisho kwamba uaminifu wa Mkristo mbele za Mungu. Unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu ni moja ya chanzo ambacho kinakupa kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Haleluya. Ni chanzo cha uhusiano mwema na Mungu. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tumalizie na kitabu hiki. Ni Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu. Mkristo anapokuwa mwaminifu mbele za Mungu ni chanzo cha uhusiano mwema na Mungu wake. Hizi ni habari za Yusufu.
Na yamkini tulishazisikia mara nyingi sana. Lakini pointi yangu ni kwamba kwa nini Yusufu ni mtu ambaye alitakiwa kwenda kuteswa kule, lakini badala ya kwenda kuteswa, yeye ndo anakwenda kufanyika kuwa baraka, mpaka anakuwa mkuu, anakuwa msimamizi mkuu kule, anakuwa sijui anaweka kuwa waziri. Kwa nini? Je, hawakuweko wengine kule? Hawakuweko wengine kule Misri? Jibu ni kwamba walikuweko wengi. Wengi. Kwa nini iwe ni Yusufu? Wote tunaweza tukapata jibu kwamba ni kwa sababu Yusufu alikuwa na uhusiano mwema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata huku ndugu zake walipopanga kumuua, yaani Mungu aliingilia kati tu kwa vyovyote ili Yusufu awe hai. Akaingilia kati. Ni kwa sababu Yusufu ndani ya moyo wake alikuwa mwaminifu na uhusiano wake ukaonekana mwema mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu hakumwacha kwa namna yote ile. Wanamfikisha kule. Inafikia wakati Potifa anaona huyu ni mtu asiye wa kawaida, ana kitu kingine ndani yake. Anachukua jukumu, ni kwa sababu alimuona kwanza Yusufu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yusufu kulikuwa na uaminifu. Anamweka kuwa msimamizi pale nyumbani kwake. Vitu vyote akamkabidhi isipokuwa mke wake. Kwa nini? Kwa nini akabidhiwe hayo yote kuyasimamia na wakati ni mtu ambaye ni mtumwa? Haleluya. Wakati mwingine tuwe tunafikiria kwamba hivi kwa nini hiki kinakuwa hivi? Yaani mtu tu anaamua, hajui inakuwa kuaje, anaamua kuweka kwenye familia yake, halafu anakukabidhi kila kitu uwe huru. Sio kirahisi kivile kama hujajua huyu mtu yukoje. Ina maana umeona kitu fulani ndani yake. Lazima uwe umeona kitu fulani ndani yake ambacho ni cha kufurahisha. Kuna mtu fulani alichukua mdada wa kazi. Alipomweka kwenye malango yake, hajawahi kukaa na ile familia akajua yule mdada yukoje. Lakini alimuhitaji kwa sababu na yeye alikuwa na uhitaji. Amekaa pale. Sasa yule binti kwanza alikuwa na hofu ya Mungu. Lakini ndani yake alifanya kila kitu kwa uaminifu kwa sababu ya ile hofu ya Mungu inavyomuongoza. Alipoweka kwenye familia ile hakuacha ule uaminifu. Kila alichokuwa ameelekezwa kufanya alikifanya na zaidi kwa upendo. Ikatokea tu bosi amempandishia mshahara. Kwa mwezi alikuwa anapokea 50, ikabidi awe anapokea 100,000. Kwa nini? Ni kwa sababu aliona kitu chema ndani ya huyu mtu. Aliona kuna uaminifu. Na ndio maana hata Potifa alipoona kuna kitu kingine ndani ya Yusufu hakunyamaza. Akamwambia, wewe utakuwa msimamizi wa kila kitu isipokuwa mke wangu tu. Sasa haya yote aliyomuinua Yusufu ni ule uhusiano wake mwema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule uhusiano wake mwema na Mungu. Ukiendelea kusoma ni kwamba Yusufu alifanyika kuwa baraka. Zile baraka zikamiminika katika familia ile, kila eneo mpaka katika eneo la shamba. Haya yote ni kwa sababu ya Yusufu. Kabla ya Yusufu kwenda katika familia ile hakutokea hayo. Lakini Yusufu alipoenda pale, kwa kuwa alikuwa na uhusiano mwema na Mungu, baraka za Mungu zikashuka katika familia ile. Tamani kuwa Yusufu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Tamani kuwa Yusufu wa leo, kwamba karibisha uaminifu ndani yako na uhusiano wako uwe mwema na Mungu wako, ili Mungu akufanye kuwa baraka mahali popote uendapo, hata kama hawakujui, lakini kilicho chema ndani yako kikutambulishe wewe. Haleluya.
Umetoka kwenye eneo ambalo wanakujua, umeenda kwenye mazingira mageni ambayo hawakujui, lakini ndani ya siku moja wanasema takuwa huyo ni mtumishi wa Mungu, huyo ni Mkristo. Ni kwa nini wanasema hivyo? Hujajitambulisha kwao kwamba mimi natoka Changanyikeni, kanisa la Changanyikeni, ni Mkristo, ninampenda Yesu. Hujajitambulisha hata. Lakini mtu anaweza kukufuata akakwambia huyu, au akasemezana na mwingine akasema huyu ni Mkristo. Ni kipi kilichokutambulisha? Kilicho ndani ya moyo wako, kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahusiano yetu na Mungu yanaweza yakawa mabaya kwa sababu ya kushindwa kuwa waaminifu. Mungu akachukia hata uwepo wetu. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Adam na Hawa walivyovuruga uhusiano wao na Mungu, kwamba yale yote ambayo walikuwa wamepewa na Bwana yalikuwa mema kabisa, tena yaliwaweka huru. Lakini walipoenda tu kinyume, wakawa wamevunja uhusiano wao na Mungu. Mungu akawatazama kwa jicho jingine. Tunaona laana nyingi zinatamkwa, zimeasili mpaka leo hii kwetu, ni kwa sababu walivunja uhusiano wao na Mungu. Kumbe hata sisi Wakristo tunapovunja uhusiano wetu na Mungu, mambo mengi yamkini anaweza Mungu akatupiga kwa mapigo yoyote yale. Wakati mwingine tusijue kama tumepigwa, kumbe tumepigwa. Unaweza ukapigwa hata ugonjwa, unaweza ukapigwa hata katika hali ya uchumi. Tafuta tafuta, lakini wapi? Badilisha kila aina ya biashara, lakini wapi? Kumbe ulipovunja tu uhusiano wako mwema na Mungu, ukaachiliwa pigo. Hatuyahitaji hayo, wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunachohitaji ni sisi tuwe na uhusiano mwema na Mungu wetu, ili baraka ambazo Mungu ameziandaa kwetu zimiminike, zimiminike mpaka tukose sehemu ya kuziweka. Hakuna mtu ambaye anategemea kuwa na mambo mabaya kwake. Hakuna mtu asiyetarajia kupata baraka, kwamba mimi hata laana tu inijia hamna shida. Hayupo. Wote tunahitaji tubarikiwe, tunahitaji tufanikiwe. Tunavyoparangana tukiwa duniani hapa katika hali ya uchumi wetu, tunahitaji tuvuke. Kwa hiyo haya yote yatatusaidia kama sisi tutakuwa waaminifu mbele za Mungu. Mungu atafungua milango ya mafanikio. Mungu atatufanya tuwe na uhusiano mwema. Tena anasema kwamba tunapokuwa na uhusiano mwema, anatuambia ombeni kwa neno lolote. Angalia katika kitabu cha Hesabu, Mungu anajivunia kwa Musa kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kumbuka kuwa Musa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na Miriam, kulikuwa na Haruni. Ukianza na ule mstari wa kwanza. Lakini kati ya hawa watatu anayetajwa ni Musa. Mungu anajivunia kwa Musa kwa sababu amekuwa mwaminifu. Kwa hiyo tamani mwana wa Mungu, hata wewe ulivyo hivyo. Najua una mambo mengi. Najua unahitaji kufika hatua ya mbali. Unahitaji kufanikiwa kwa namna mbalimbali. Tamani Mungu ajivunie juu yako ya kwamba wewe ni mwaminifu, ili mambo yako ayatimize kama jinsi unavyotaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia msingi wa uaminifu hauanzi kwetu wala kwa manabii. Mungu mwenyewe ni mwaminifu, tena wa huruma. Alipoona jinsi ambavyo wanadamu wamekosa, na lengo lake ni kwamba wamtumikie, alionyesha uaminifu wa kumtoa mwanae wa pekee. Lakini hata Kristo alipovaa mwili wa mwanadamu, kumbuka yeye alikuwa Mungu kamili, akavua ule uungu akaja duniani, akavaa umbo la mwanadamu kupitia Mariamu. Naye alikuwa mwaminifu vile vile kama Mungu alivyokuwa mwaminifu. Katika uaminifu wa Yesu Kristo alipokuwa duniani, sio kwamba hakukutana na changamoto.
Wakati mwingine sisi wanadamu tunakimbilia kujitetea kwa sababu ya changamoto tulizo nazo. Ni kweli tunapitia changamoto, lakini kumbuka ya kwamba Mungu anachokiangalia ni uaminifu na uvumilivu mpaka mwisho. Haleluya. Anachoangalia ni uvumilivu, ni kushinda changamoto, sio kushindwa alafu anakuambia karibu kwenye ufalme wa Mungu. Hapana. Anahitaji uvumilivu. Ndio maana Kristo pamoja na kwamba alikuwa mwaminifu, lakini alipokuwa anapata changamoto bado alitembea katika msingi ule ule wa kumtegemea Baba. Changamoto zilizoinuka juu yake hazikumfanya kuvunja ule uhusiano wake na Mungu, kutimiza lile kusudi ambalo ametumwa na Baba kuja kutuokoa. Ndio maana mpaka anapigwa, anachomwa mkuki, anatemewa mate mwana wa Mungu, anavikwa taji ya miiba, lakini hana neno wakati ule. Sio kwamba hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa hawa, alikuwa nao sana, lakini aliangalia uhusiano wangu na Mungu ni nini, nilichotumwa ni nini, wacha nivumilie, wacha niyamalize, wacha nikamilishe kazi, na mpaka akaikamilisha. Kinachotutia moyo ni kwamba sisi ambao tuko tayari kufuata nyayo za Kristo, hata kama tunapitia magumu, tujifunze kunyamaza, tujifunze kuvumilia, ili yeye aikamilishe kazi aliyotuitia tukiwa katika ulimwengu huu, na zaidi sana tukaurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ulikuwa umekusudia tupokee neno lako. Najua lipo jambo ambalo umelikusudia katikati yetu, na yamkini tayari limekwisha kusikika ndani ya mioyo yetu. E Mungu, tunachoomba mbele zako ya kwamba usimame katikati yetu, tufanye kuwa waaminifu wa Kristo tulio waaminifu mbele zako, ili mafanikio yetu yaonekane Bwana, ili uhusiano wetu Bwana usiwe mbali na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Najua tunapokuwa tunapitia mambo mengi katika ulimwengu huu, yapo mazito ya kutuumiza mioyo, ya kutukatisha tamaa, ya kutuvunja mioyo, ili tusiendelee na uaminifu wetu mbele zako. Lakini tunajifunza katika maandiko yako, wapo wengi ambao Baba walivumilia, hawakupoteza uaminifu wao mbele zako, na hatimaye Bwana uliendelea kuwafanya kuwa baraka katikati ya eneo lile ambalo Mungu alienda, na kile mahali walipokuwa Bwana uliwafanya kuwa baraka. Hata na sisi Mungu tunatamani, pamoja na changamoto tunazopitia, pamoja na magumu tunayopitia, bado Mungu uaminifu wako ukae ndani yetu, ili Mungu tuweze kufikia uzima wako wa milele siku ya mwisho. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya mama yule ambaye amesikia neno hili. Najua unakusudi naye. Asante kwa ajili ya baba yule ambaye amelipokea neno hili. Najua hutanyamaza kwake. Asante kwa ajili ya kijana yule ambaye amelisikia neno hili. Najua Roho Mtakatifu utakwenda kufanya kitu cha kipekee ndani yake, pamoja na hali aliyo nayo, lakini Mungu wewe utafanya. Utafanya, mfalme uliye hai. Asante kwa ajili ya wote ambao Yesu Kristo umetufanya neno lako lipenye ndani ya mioyo yetu. Tunaomba Yesu Kristo ufanye, usinyamaze. Tunachotamani Bwana ni kushinda mambo ya ulimwengu huu na hatimaye uzima wa milele. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amina.